More carefully.
Wa matatu katika jiji la Nakuru wameelezea furaha yao kwa kuruhusiwa kurejea tena katikati mwa jiji hilo ili kuendelea na shughuli zao. Wahudumu hao wanaamini kuwa hatua hiyo ya gavana Susan Kihika itaboresha shughuli zao kibiashara. Hatua ya kuwarejesha jijini iliafikiwa baada ya mkutano baina ya gavana na wahudumu hao, mazungumzo ambayo yalisababisha kutiwa saini mikataba ya maelewano baina ya serikali ya kaunti na wahudumu hao kuendesha shughuli zao jijini hadi stani zao zitakapokamilika kujengwa. Kuondolewa kwa wahudumu wa matatu jijini Nakuru kulifanywa na aliyekuwa gavana Lee Kinyanjui miaka miwili iliyopita kama njia moja ya kupunguza msongamano wa magari jijini.
Richard Mwangi, nasimamia 2NK Sacco na tuna furaha kubwa sana leo asubuhi tuliwahi kurudi katika CBD na tunafurahi sana sababu gavana wetu alituangalia, sababu kutoka 2020 mwezi wa tatu tulitolewa town tukapelekwa mahali huko chini Bondeni, mahali hakuna security, hakuna facilities mzuri za stage, lakini gavana wetu tulikaa na yeye chini akatuahidi na tukamwahidi aturudishe kwa stage for temporary. Akimaliza stage ile anajenga huko chini huko Bondeni, alituambia atamaliza mwaka moja na nusu, na tumekubaliana na hatuna shida. Akimaliza hiyo stage alituambia anajenga stage iko na facilities zote zile zinatakikana, na tukakubaliana akimaliza hizo stage tutarudi huko na hatutakuwa na shida yoyote na hatutamletea shida.
Kwa hivyo tunafurahia na bado tunaendelea kurekebisha zenye tulikuwa tumeambiana, ndio kama ni matatu ziendelee kuwa sawa, kama ni kuweka tunaweka mbili mbili, ndio at least tutosane sisi wote. Sisi wenyewe ndio tuna nini, ndio tunakwamua hizo jamu, kwa sababu gari ikijaa ndio tunaitisha ile ingine.
Na watu wa jamii ya Pemba wanaoishi katika kaunti ya Kilifi wameelezea kuridhishwa kwao na hatua ya Rais William Ruto.